Lakini kawaeleza hapa Mansur kwamba nchi yetu imevurugwa vibaya sana, haina misingi tena, taasisi zote tumezivuruga. Tunataka mageuzi makubwa katika nchi yetu. Kwa hivyo tunataka ikifika 2030 huyu rais ambaye tulimkabidhi kijiti 2025 tumkumbuke kwamba alikuwa ni rais aliyejengea Zanzibar taasisi za mageuzi, reformist president, kaibadilisha nchi. Lakini tunataka pia anaheshimika, tumkumbuke rais ambaye anaondoka kwamba alikuwa ni honorable man and honorable president, anajiheshimu na anaheshimika. Lakini si hayo tu, tunataka tumkumbuke vile vile rais wetu akiondoka 2030, na ila kuondoka msina wasiwasi, nitalieleza baadaye kidogo. Tunataka tumkumbuke kwamba rais aliyepata mafanikio makubwa, the most successful president katika history ya Zanzibar. Na tukisema success maana yake nini? Mafanikio maana yake nini? Yale ambayo mmeyazungumza, na kubwa mmelizungumza hapa ni ajira. Lakini kwa nini vijana wanazungumzia ajira? Kwa sababu bila ajira huna kipato, na kama huna kipato huwezi kusonga mbele. Tunataka rais wetu aondoke, kila kijana anaona fahari kwamba rais katuzalishia ajira, tena ajira za maana, sio ajira za 300,000 mwisho wa mwezi. Mnanielewa? Tuwe tunaishi kama wanavyoishi watu duniani. Tunaishi Zanzibar ambayo ni Singapore ya Afrika. Lakini tunataka rais wetu akiondoka tumkumbuke kama rais ambaye kajenga Zanzibar taifa imara,